Tanzania nzima, ikawasikiliza watu, viongozi wa vyama vya siasa na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, pata maoni yao, na ndio kile tulicholetewa. Lakini tukasema kuna mambo maalum kwa wenzetu Zanzibar yanawahusu wao peke yao na miafaka yao na mambo yote yanayowahusu kule. Kwa hiyo tukaamua kuunda kikosi kazi chengine kidogo kikafanyia kazi mambo ya Zanzibar peke yake, na wameshapeleka taarifa yao, ripoti yao kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huko nako hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa nitakayozungumza mimi hapa leo ni yale ya Tanzania nzima makubwa ya kitaifa. Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe huu wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa.
103.3 CFM Dodoma.